Alobo Vibes TV kwenye sherehe ya kusherekea EP ya ndugu yetu DeckyReally. Kwa wale ambao kidogo wamekuwa na mchango mkubwa sana kuhusiana na siku ile ambayo amezindua EP yake, lakini pia kuna baadhi ya watu tofauti tofauti ambao wanaonekana kwenye sherehe wanakuja kusherekea kutokana na mapokezi mazuri ambayo yameonekana kwenye EP ya ndugu yetu DeckyReally. Ni kundi fulani ambalo ni maarufu kwa sasa hivi na ni new coming artist of the year, naweza nikasema kitu kama na hicho, wanaitwa Vibration. Ningeongea na ndugu yangu ambaye anapatikana mkono wa kulia hapa. Mwanangu ni aje?
Ah?
Unaitwa nani?
Naitwa Black Genius Balenciaga.
Okay, wewe ni nani katika kundi la Vibration?
Mimi ni msanii tu katika kundi.
Sioni kama nani?
Mimi ni msanii kawaida tu.
Nani ambaye ni kama CEO kwenye kundi lenu?
CEO hapa ni manager, manager ndo CEO.
Ambaye ni nani?
Naitwa Moses.
Okay, lakini pia mmehusika leo kwenye kuja kusupport shughuli ya sherehe ya ndugu yetu DeckyReally. Ni kitu gani ambacho labda ungetamani labda uweze kukizungumzia kutokana na swala zima la sherehe siku ya leo?
Kwa sherehe hapa cha kwanza Black Genius imealikwa hapa, so ni kitu ambacho nitakuja kufanya vibe cha kwanza. Yeah, nakuja kufanya vibe kwanza afu mwingine afuate. Yes.
Yes, tofauti na vibe na nini, kundi lenu kwa upande wako ukiwa kama moja kati ya wasanii ambao wanapatikana kwenye lebo. Cha kwanza ningetaka kujua ni lebo au ni bendi?
Hapa ni label so band bro.
Yes. Kitu gani ambacho labda ungetamani kuzungumzia kwenye kundi ambalo unafanya nalo kazi? Ambalo ni lebo.
Ya ile lebo yetu cha kwanza ni lebo ambayo tunachukubali sana. Tunachukubali, so tunachukubali, tunafanya kazi nzuri na tutazidi kufanya kazi nzuri. Yeah. Yes.
Kwenye kufanya mziki wa lebo na bendi, kuna vitu gani ambavyo unakuwa unaviona kama utofauti kwenye kufanya mziki wa lebo na bendi?
Cha kwanza kwenye lebo ni msanii anaweza kufanya kazi kivyake, so yani nyimbo peke yake, tofauti na kundi, so ila kundi makundi kundi waga wanafanya nyimbo yani kama timu wanafanya kwa pamoja, so kila nyimbo ni kwa pamoja, ila lebo tunafanya hata kila mtu ya kwake fresh. Yes.
Lakini mlivyotimba maskani hapa, mlivyotimba kwenye sherehe na nini, tumeona kidogo kulikuwa kuna ka vibe fulani wewe na Speed Beat ambaye ni producer mkuu kwa hapa kwetu ambaye kidogo anapambana. Inakuwaje nyinyi Vibration na Speed mnakuwa mnaishi vipi?
Spedi cha kwanza ni Blaza yule, so tunafanya kazi maana ni mtu ambaye tunamkubali sana. Ni producer ambaye tunamkubali, yes. Kwa hiyo inatakiwa tufanye naye kazi. Ila tunafanya kazi na wengine na producer kufanya Spedi, yeah. Ila Spedi ndio tupo naye sana. Yeah.
Yes, nyimbo yenu ya kwanza ambayo kidogo imewatambulisha kwa hapa kwetu ilikuwa inaitwaje labda?
Nyimbo ya kwanza, yani ya kwanza kwenye channel. Ya kwanza kwenye channel nafikiri ni ilikuwa birthday, happy birthday, yes. Happy birthday.
Ya nani?
Ya dogo fulani yupo USA. Yeah.
Nani ambaye alifanya hiyo kazi? Producer gani labda nikitaka kumaanisha kitu kama na hicho?
Alifanya hiyo ngoma alikuwa ni producer ambaye anaitwa Mbale. Kwa sasa hivi yupo Burundi, yupo Buja, yes. Yeah.
Mbale.
Mbale, yeah.
Yes. Ubora wake uko sehemu gani labda Mbale?
Mbale kwa sasa hivi yupo Burundi, yupo Buja. Yeah.
Diki ni moja kati ya watu ambao tumekuja kwa support siku ya leo. Unaelewaje kazi zake labda Diki kama Diki?
Yo, Blaza Diki ni mtu ambaye anakubali sana, mkubali kwa anafanya kazi kubwa. Hapa nyumbani anafanya kazi kubwa kabisa, ni legend cha kwanza. Yeah.
Yes.
Yeah.
Lakini pia ubora wa kufanya kazi na Speed unakuwa uko vipi? Kama Vibration sasa, ukiwa kama msanii wa Vibration.
Vibration tukifanya kazi na Spedi, cha kwanza kwenye melody atuboi, kwenye beat Blaza boy, kwenye mixing ya boy ko. Yaani tukifanya kitu kule, waga ni moja moja ni kali. Waga tunaua moja kwa moja bro. Yeah.
Unaizungumziaje EP yake ambayo tulizindua, lakini pia leo tukiwa kama watu fulani ambao tunasherehekea kutokana na mapokezi ya watu. EP yake unaizungumziaje?
Pia Blaza Diki.
Yes.
Ya Blaza Diki nikwambia cha kwanza, nikwambia ni legend, ni mtu ambaye anamkubali, so yani aboy akifanya kazi anafanya kazi kwa aliweza.
Yes.
Yeah.
Asante sana kwa muda wako.
Bala.
Yes, lakini pia mtazamaji wa Alobo Vibes TV, vibe ni kama gisi unavyoliona. Mimi ndo HB. Vibe ni kama gisi unavyoliona pia. Ningetamani niongee na mwanangu, ni aje?
Fresh mwana.
Mzima.
Poa.
Nani jina?
Shoba shoba, one page shoba.
Ukiwa kama msanii wa Vibration ni team fulani au niseme ni label fulani ya muziki. Unazungumziaje sherehe ya leo tunasherehekea pia ndugu yetu Diki?
Ya, nimekuja sasa hivi hapa, nimeona mambo yapo vizuri, mambo vizuri, na vibe ipo. Ya, mama ya vibe ipo.
Yes, joto mwana.
Ya, ni hatari.
Yes sir. Vibration una nyimbo ngapi? Wewe ni kama nani? Kitu kama na hicho. Imekuwaje umepata connection ya kujiunga na kundi la Vibration sasa hivi mnasikika?
Ya, Vibration kwetu tuna ngoma nyingi sana pale kwenye akaunti yetu.
Ya, mimi ni mmoja wa wasanii Vibrations, nafikiri Vibrations kuna wasanii wawili tu, kuna Mr. Balenciaga na Shoba Shoba.
Okay.
Ya, mpaka Vibration ufike hapa brother. Ya, imetumika kitu, najua tuliwafuata manager akatufuata sisi. Ya, mpaka sasa hivi wanafanya na sisi kazi. Yeah.
Kabisa. Ikiwa sijakosea, kuna kipindi fulani nilikuwa nimepiga exclusive interview na Chocolates ambaye ni shemeji yetu kwa ndugu yetu Speed Beat ambaye ni producer na anafanya vizuri, aliwasifia sana. Ni nani kwa upande wenu?
Ya, ni mtu ambaye tulifanya naye video fulani ambayo haitatoka sasa hivi. Ni mtu ambaye tulifanya naye video ambayo itatoka sasa hivi. Ila ni mtu ambaye alishiriki kwenye video yetu fulani.
Alihusika kama video vixen?
Alishuti video fulani hivi. Najua hiyo video haitatoka sasa hivi. Ila alishuti.
Kabisa.
Ya, ni video queen. Yes.
Ya, kwa kuwa vibe ni nyingi sana, kelele nyingi sana, na ningetamani ongea chochote kuhusiana na shughuli jinsi inavyoendelea la Blaza Dick.
Ya, mimi kwanza nimeona mazingira yenyewe hapo sawa. Watu wametukaribisha vizuri, vibrations. Ya, nimefurahi sana na tutakuwepo, lazima tuamshe vibe. Najua nchi zetu wanatuelewa watu, ya wanatuelewa, kwa vibe lazima ikuwepo. Kama sisi tuko.
Tuna mengi zaidi, asante sana kwa muda wako.
Ya, na mimi nimeshukuru sana.
Yes, mtazamaji wa Alobo Vibes TV. Ikiwa ndo mara ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu, vibe ni kubwa sana. Tunasherehekea mapokezi ya EP ya ndugu yetu DECKYREALLY ambaye ni CEO, Chief Executive Officer wa kundi zima la Midoshi. Asante sana kwa muda wako.